Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana kocha mkuu wa klabu ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini, yeye ana ushuhuda juu ya klabu ya Young Africans, kwani alishakutana nayo katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika, na kilichomkuta alipigwa nyumbani, alipigwa ugenini na akaondoka hivyo. Hapakuwa na masuala ya kujiuliza. Sasa leo ametema nyongo au ametema cheche na kuvunja ukimya kuielezea vizuri Young Africans, hasa ukizingatia siku hizi kundi B, kundi la Young Africans ndo kundi ambalo ni gumu mno, kundi ambalo kila mmoja analitazama kwa uoga na kila mmoja analifikiria tofauti, kila mmoja ana explain ambavyo anafahamu. Sasa ndivyo ambavyo Young Africans kundi lake limekaa katika mlengo ambao you can't explain it deeply, lakini huwezi kuelezea kiundani zaidi kama ni shabiki, kwa sababu utahofia kuikosea timu yako, lakini uhalisia usemwe. Basi kocha wa Marumo Gallants yeye anaikumbuka Yanga 2022 2023 ambapo alicheza nayo na moja kwa moja alifahamu vizuri. Msimu ule Marumo Gallants alikuwa anashuka daraja na alikutana na Yanga fainali, nusu fainali, alipigika vibaya mno. Yes, anasema kwamba hawa watu kwanza, jamii ya Tanzania ni jamii ambayo inajua kusupport timu zao, alafu inajua kucheza mind game homes and away. Huwezi amini kwamba Young Africans pamoja na kuwa hawana sio raia wa Afrika Kusini, lakini katika mechi yao ya pili kule Marumo Gallants walikuwa na mashabiki wengi kuliko Marumo Gallants. Ni kipi ambacho walikifanya? Walitengeneza fan base kubwa sana ndani ya siku 4 ambazo walienda kule. Kwanza walihakikisha kwamba wanatengeneza wadau ndani ya siku 3 kutoka katika vilabu tofauti, hapo ni Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates na Sekhukhune City, vilabu tofauti tofauti vikajaa mfumo, wakagawa jezi bure na wale mashabiki wakazipenda zile jezi, mwisho wakaingia uwanjani. Walimfanya Marumo vibaya mno kwa sababu walihisi uwanja wa pale Durban City kama vile nyumbani tu, na alicheza kwenye kiwango bora zaidi kilichowafanya mpaka Marumo Gallants and them kuweza kuwa na mashaka kwamba inawezekana hii Yanga hii ni wazao wa kusini mwa Afrika. Of course kinachoshangaza ni kwamba hata wimbo wa taifa wa Tanzania melody ni sawa na Afrika Kusini. Kwa hiyo wao kuna muda walifikiria kwamba au hawa ni wenzetu, lakini kumbukwe tu kwamba haya yote yanatokea kutokana na nini? Na maandalizi. Umejiandaa vipi kuweza kukabiliana na opponent wako? Yani opponent wako ndo huyo. Ye, maandalizi yako ni yapi kuweza kupambana naye? Ndicho ambacho wanajangwani walikipambania sana au walikifanyia kazi na kukipambania kwa ubora wa hali ya juu mno. Hilo ni swala ambalo linawaumiza wengi sana katika kufanya maamuzi yao ya kupambana, hasa unapokutana na vitu vigumu. Hasa huu ni mtihani mkubwa sana kwa Young Africans. Young Africans wana mtihani mkubwa sana kuweza kupambana na Waarabu watatu, lakini kwa mujibu wa kocha wa Marumo, yeye anasema kwa Yanga hili ni jambo lepesi, tena ni gumu sana kwa Waarabu kwa sababu Waarabu wao wamechokikalili ni kuhusiana na namna ambayo wanahitaji kuingia uwanjani, namna ambayo wanahitaji kumuondoa huyu Young Africans. Wao wanafikiria tu hilo, hawafikirii Young Africans ugumu wake upo wapi au ni mgumu kiasi gani, ila sisi ambao tumeshakutana naye tunajua vizuri ugumu wa hii klabu ni ngumu kweli kweli.